Ndugu mtazamaji, ama kweli basi kila mmoja alitaka ku make money kupitia IShowSpeed. Huyu jamaa Marekani ambaye basi aliweza kuingia nchini Kenya na akiweza basi kufanya maudhui tofauti tofauti. Kila mmoja basi alikuwa anafurahi zaidi, alikuwa anatamani zaidi basi kuonana na IShowSpeed. Tukiweza basi kuanza zaidi mambo ambayo basi yameweza kujiri, wengi basi wana mitandao nchini Kenya walitaka zaidi basi hii fursa, kwa sababu IShowSpeed alikuwa basi na wafuasi wengi, na hivi pia unaweza basi ukajizolea jina kupitia yeye wewe basi kuwa pamoja na IShowSpeed. So leo hii basi ningependa zaidi kumzungumzia Ferdinand Omanyala ambaye basi ni mkimbiaji wa mbio za 100 meters, na leo hii kuna mengi zaidi ambayo basi yameweza kujiri kutokana na Omanyala. Omanyala basi aliweza kukataa zaidi basi kukimbia na huyu IShowSpeed. Wengi basi wanafahamu zaidi basi nchi ya Kenya kwamba inajulikana kutokana na mbio, na walitaraji zaidi basi kuona IShowSpeed akiweza kukutana naye Ferdinand Omanyala, au pia wale basi wanadada ambao basi huwa wanakimbia kama Faith Kipyegon, lakini basi hilo basi halikuweza kufua dafu kwa sababu basi Omanyala aliweza kuwa basi ameweza kuset na aliweza basi kujipanga kabisa kwamba iwapo basi IShowSpeed angeweza basi kutamani basi kurun against him, kwamba alitaka zaidi basi aweze kulipwa milioni 6 ndiposa basi aweze kukimbia na IShowSpeed. Na kuna sababu ambazo basi Omanyala aliweza kuja na kuzungumzia kutokana basi na yeye kuamua na pia kuset kwamba basi aweze kulipwa 6 million ndiposa basi aweze kukimbia na IShowSpeed. Alizungumzia kwamba kukimbia na IShowSpeed hilo basi si tatizo, ila basi tatizo ni kwamba yeye hii ndiyo career yake basi inamlisha yeye, basi anategemea mbio kupata lishe. Pia akaweza kuzungumzia kwamba sababu nyingine basi kwa kuseti 6 million kwamba basi aliweza kumwona IShowSpeed kwamba yeye ana stream kila kitu anafanya kiko live, kumaanisha kwamba for every second IShowSpeed ako na make money, anapata pesa basi kwa kila sekunda ambazo basi au kwa kila nukta ambaye basi anasonga yeye basi ana make money. So itakuwa kwamba Ferdinand Omanyala hakutaka hilo kwa sababu yeye basi si mtumiaji wa mitandao au yeye basi hapati riziki kutumia mitandao, yeye basi anapata riziki kutumia mbio zake. Hivi pia alitaka kwamba iwapo IShowSpeed angetaka basi kukimbia naye basi aweze kulipwa 6 million, kwa sababu pia katika mbio hizo huenda basi akaweza kupata jeraha na hilo basi linamkosti yeye, bali IShowSpeed yeye basi ataendelea kutengeneza maudhui yake usiku na mchana, kila sehemu anaenda basi anatengeneza basi maudhui. Hivyo basi akaweza kuzungumzia kwamba yeye basi pia alitaka kulipwa kwa sababu hiyo ndiyo kazi ambayo basi yeye anafanya. Hivyo basi hangeweza kufanya tu kwa bure, kwa sababu yeye si mtumiaji wa mitandao, hataweza kupata wafuasi au yeye basi hataweza basi kulipwa na YouTube pamoja basi na mitandao zingine, kwa sababu huyu jamaa yeye basi anategemea mbio. Ndipo basi sababu ambazo aliweza kuziweka kwamba hilo basi iliweza kufanya yeye akaweza kuona kwamba ana set 6 million kukimbia na huyu IShowSpeed ambaye basi alikuwa nchini Kenya na sasa hivi ameweza kuelekea kule Ethiopia. Kufikia hapo basi, mtazamaji, sina la ziada. Onyesha upendo katika chaneli yetu kwa kusubscribe, bonyeza neno limeandikwa subscribe, na pia kama umeweza kupendezwa na video hii, basi bonyeza alama ya like, kisha basi mambo yatakuwa sadakta kabisa.